Kwamba kuna jamaa mmoja kutoka China aliwahi kuanzisha kiwanda hapo Mwenge. Kwa mwezi alikuwa anapata faida ya milioni 60 shillings. Lakini alikuwa na macho ya kuona kwamba Mwenge anaweza kuanzisha nini? Kiwanda. Na sisi tuko hapa hapa. Leo nataka upokee macho ya Mungu ya kuona fursa mbalimbali mahali ambapo wengine hawaoni, wewe uone. Uko tayari kupokea macho ya Mungu? Hayo macho ya zamani ya kuona vitu vinyonge vinyonge, achana nayo leo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Yale macho ambayo nilikuwa nayo zamani, ambayo yanaona mambo mabaya, mambo ya ufito wa ulozi, yale mambo ambayo yalikuwa yanasababisha nione uchawi, ushirikina, wanga na ulozi na unajimu, leo macho hayo nayakataa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ufahamu wa aina hiyo na ukataa kuanzia sasa hivi. Yale macho ya majira ya kwanza mpaka ya sita, yale macho ya uumbaji wa kwanza hadi wa sita na yakataa. Napokea macho ya Mungu Baba yanayoona fursa mbalimbali za vitu vizuri kwa damu yako. Iwe kwako Baba. Sawa eh? Uko tayari kufunguka na kuanza? Aha. Tunaendelea. Nataka upokee kiuno cha kuzaa vitu vizuri. Ndio. Kiuno cha kuzaa manyonge leo tunaachana nacho. Shika neno. Yaani kiuno cha majira ya kwanza mpaka ya sita tunaachana nacho. Kiuno cha uumbaji wa kwanza mpaka wa sita tunaachana nacho. Kiuno cha kuona kwamba baba yangu alikuwa maskini na mama yangu na mimi lazima niwe maskini, hicho tunafanyaje? Tunaachana nacho. Unapokea kiuno cha Mungu Baba ambacho kitakupa kufyatua vitu vizuri, maana amekuja kwa ajili yako wewe. Sawa jamani? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya uumbaji wa Mungu Baba kwa mara ya saba. Napokea kiuno cha mara ya saba. Nakataa kiuno kile cha kuanzia majira ya kwanza hadi ya sita. Kuanzia sasa hivi ule uumbaji wa kwanza hadi wa sita, kiuno chake na achana nacho. Napokea kiuno cha Mungu Baba ili niweze kuzalisha vitu vikubwa, mimi mwenyewe nifyatue mambo mapya kwa damu ya Mungu. Iwe kwako wewe mwenyewe. Ndio. Unafahamu katika Yeremia 17:9-10 neno la Mungu linasema kiuno kina ugonjwa nini? Wa kufisha. Sasa ilikuwa uumbaji wa kwanza mpaka wa sita. Sasa hivi hatutaki ugonjwa wa kufisha. Mungu ametuondolea hali hiyo. Una furaha? Haya, miguu, sema miguu. Au tayari. Unafahamu Mungu wakati Adam na Hawa wamemuudhi, alimwambia nyoka hivi, wewe nyoka utamponda kisigino nani? Adam. Na uzao wake utawaponda nini? Kisigino. Na wewe Adam, uzao wako utamponda nyoka nini? Kichwa. Sasa mambo hayo hayapo. Yalikuwa uumbaji wa kwanza mpaka ngapi? Wa sita. Nataka upokee miguu ambayo haipondwi, haing'atwi na nyoka sasa hivi. Sawa? Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Ile miguu ambayo ilikuwa inapondwa na nyoka kwenye kisigino na ikataa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kuanzia sasa hivi napokea utayari ambao haupondwi.
Mikono. Unajua tulikuwa na mikono ambayo inapokea kwa Epafrodito, haitaki kuzalisha. Wafilipi 4:10 na ngapi? Na 7. Sasa tunatakiwa tupokee mikono ambayo inazalisha vitu mpaka waogope. Wote waliokuwa wanatudharau wajue tunaye Mungu Baba sasa. Sawa? Waliokuwa wanadharau taifa wagundue sio la kawaida tena, eh? Kwa hiyo ule mkono wa kupokea misaada tu, sio kutoa, tunaukataa. Mkono ambao ni kupokea tu bila kuzalisha tunafanyaje? Tunaukataa. Maana Mungu ni mtoaji namba moja. Si unajua hiyo? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako. Asante kwa ajili ya mikono ya majira au mikono ya uumbaji mpya wa mara ya saba wa Mungu Baba mwenyewe. Asubuhi ya leo inakataa mikono ambayo ilikuwa ya majira ya kwanza hadi ya sita au uumbaji wa kwanza hadi wa sita, mikono ya kupokea bila kutoa. Kuanzia sasa hivi napokea mikono yako wewe mwenyewe ambayo inanipa kufanya kazi kama wewe unavyofanya kazi, ule utendaji wako Mungu Baba naupokea asubuhi ya leo kwa damu yako iwe. Yes. Haya, kifua. Kifua ni ile haki. Kifua haki ya mambo mazuri. Unajua kerubi shetani ndiye alikuwa na haki ya kuchimba madini tu na uzao wake. Sasa hiyo haki imebadilika. Wewe hapo ndio unachimba madini sasa. Sawa? Uko tayari kupokea hiyo haki ya uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa mara ya ngapi? Ya saba. Unanipata? Lakini jamani, vitu vizuri sasa hivi ni haki yako, utapata Bwana. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya uumbaji mpya wako mwenyewe kwa mara ya saba. Napokea kifua cha mambo mazuri, haki ya kupokea vitu vizuri, haki ya nyumba, haki ya gari, haki ya maisha mazuri, haki ya kuoa, haki ya kuolewa, haki ya kuzaa watoto, haki ya kuinuliwa, haki ya kupokea promotion. Naipokea asubuhi ya leo. Haki ya mambo mabaya leo nimeikataa. Haki ile ya majira ya kwanza mpaka ya sita, uumbaji wa kwanza mpaka wa sita, nimekataa kuanzia sasa hivi. Kuanzia leo nina haki ya kuinuliwa, ya kubarikiwa, ya kwenda juu, ya kwenda mbele kwa damu ya Mungu. Imeshakuwa kubwa hiyo. Sawa eh? Tumbo. Tumbo, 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 tumbo. Katika Isaya 66 ule mstari wa 9, Mungu anasema mimi nilete watoto karibu na kuzaa, nisizalishe. Sasa kuna ambao walikuwa wanazuia kwa sababu ilikuwa ni uumbaji wa kwanza mpaka wangapi? Wa sita. Sasa hao walikuwa wanazuia, leo Mungu anawatumbua yeye mwenyewe ili tumbo lako lizalishe vitu vizuri. Ni wakati huu sasa, ni majira hii, ndio uumbaji mpya huo, na anasimamia yeye mwenyewe. Uumbaji huu nimekwambia hauharibiki tena. Hiyo uandike kabisa mahali kwamba uumbaji wa kwanza mpaka wa sita uliharibika, lakini huu hauharibiki, maana Mungu ameacha mahali pake mbinguni, ameamua kuja mwenyewe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya tumbo la majira ya saba la uumbaji wa saba. Napokea tumbo la kuzaa vitu vizuri kutoka kwako. Nakataa tumbo ambalo halizai, lile tumbo la majira ya kwanza hadi ya sita, lile tumbo la uumbaji wa kwanza hadi wa sita, na achana nalo, maana lilikuwa linazaa vitu vibaya. Kuanzia sasa hivi napokea Mungu akasema neema yangu ya kutosha. Alikuwa na kitu kinaitwa mwiba. Huo mwiba alikuwa na magonjwa ya wazee. Sasa kuanzia leo katika uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa majira ya ngapi? Mara ya ngapi? Ya saba. Tunakataa magonjwa ya wazee sasa hivi. Na nyie mnaonisikiliza kwenye televisheni huko mliko, mkatae magonjwa ya wazee, kwa sababu kwenye uumbaji mpya hakuna wazee, kuna vijana tu. Mnanipata? Upofu, magonjwa nini? Ya wazee. Kibofu, magonjwa ya wazee. Kukosa kumbukumbu, magonjwa ya wazee. Ngozi kukunjamana, magonjwa ya wazee. Hayo yote katika uumbaji mpya wa Mungu Baba mara ya saba tunayafuta walioko humo na walioko huko nje. Sawa? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya wako mwenyewe kwa mara ya saba ambao umewaachilia humu ndani na kwa wale wote ambao wako kule nje wakifuatilia ibada hii. Asubuhi ya leo tunakataa magonjwa ya wazee ndani ya uumbaji wako kwa mara ya saba. Asante kwa ajili ya umilele ambao tunaupokea tukiwa juu ya nchi. Asante kwa mambo makubwa ambayo umetutendea. Asubuhi ya leo tunapokea upya kila aina ya mwiba ambao ulikuwa ndani yangu na uchoma kwa damu ya Mungu. Yes. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwa kuwa umepokea uumbaji mpya kwa ukamilifu. Sema imekuwa kubwa kubwa.